Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema katika kipindi cha miaka 5 ijayo anakusudia kubadilisha zaidi taswira ya jiji la Dar es Salaam ili liwe moja ya maeneo ya mfano katika bara la Afrika na kwingineko duniani. Akizungumza katika mkutano wa kampeni jijini Dar es Salaam, Dr. Magufuli pamoja na mambo mengine amesema kwa kipindi hicho uimarishwaji wa miundombinu ya barabara, reli, bandari na huduma muhimu za kijamii utaendelea kwa kasi kubwa ili kurahisisha shughuli za maendeleo. Mwandishi wetu Egidius Audax anaripoti kamili.
Kwa kawaida taswira hii katika uwanja wa Mkapa hushuhudiwa wakati wa mechi kubwa, hususan ile ya watani wa jadi. Lakini leo si mpira. Awamu ya tano ya kampeni za CCM ikianza kwa kishindo jijini hapa, wenyeji wakivutiwa na utashi wa Dkt. Magufuli katika maendeleo uliobadili jiji hili kutoka safari fupi ya saa nyingi hadi mwendo kasi.
Na kwa ushahidi nina gazeti ambalo liliandika habari zake hizi hapa. Janga la foleni Dar mtafuna Magufuli. Hili ni gazeti la Nipashe la Alhamisi Mei 28, 2015. Wakati huo Mheshimiwa Rais ni waziri wa ujenzi. Tumeona cheche zake baada ya kuteuliwa kwa rais. Kitu alichokifanya ndio sasa hivi tunatembea vifua mbele kama wanachama wa CCM na Watanzania.
Ukipita Uhasibu kunapigwa flyover hapo ya maana sana. Achana na hiyo, twende Tazara. Tazara utafika pale utakuta barabara ya juu ya Mfugale, watu wanaotoka wageni kutoka airport wanaenda mjini wanawahi kufika kwa haraka.
Miaka 5 ya uongozi wake inatajwa kuleta mapinduzi makubwa katika jiji hili la kibiashara, zaidi ukiwa ni ujenzi na upanuzi wa miundombinu ya barabara, uimarishwaji wa huduma muhimu za kijamii, usalama wa raia, akinuia kufanya makubwa katika kipindi kijacho.
Tumepanga kukamilisha awamu ya pili ya mradi wa mabasi ya mwendokasi kutoka Kariakoo hadi Mbagala. Kwa hiyo wananchi wa Mbagala wataanza kufaidi mwendo wa mabasi yaendayo kasi, pamoja na daraja la Sarenda na daraja la juu la Gerezani. Tutakamilisha pia miradi ya kimkakati ya upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam pamoja na ujenzi wa reli ya Dar es Salaam hadi Dodoma. Sambamba na hayo, tumepanga kuanza upanuzi wa barabara ya bandari Tazara, uwanja wa ndege Pugu, Moroko hadi Kawe roundabout, Garden Road, Ardhi Makongo na Mbagala Kongowe. Vile vile tutaanza ujenzi wa awamu ya tatu ya mabasi ya mwendo kasi kutoka Nyerere Road, Bibi Titi hadi Azikiwe.
Na hapa akasema barabara za juu zitakuwa nyingi kuliko kipindi kilichopita.
Tumepanga kujenga hayo maflyover pale makutano ya Chang'ombe, Uhasibu, Kamata, Moroko, Mwenge, Magomeni, Tabata, Faya, makutano ya Ali Hassan Mwinyi, Umoja wa Mataifa na Ali Hassan Mwinyi na Kinondoni. Tunajenga pia daraja la Mzinga.
Dr. Magufuli pia ameahidi kuendelea kuimarisha zaidi sekta za elimu, maji, nishati, bandari na reli, kipekee akisisitiza kufanya makubwa katika sekta ya afya.
Dar es Salaam yenye watu wanaotakiwa milioni 6 ni karibu mikoa mitatu au minne. Halafu mwaka 2030 tutakuwa watu milioni 10. Ndio maana mipango yake lazima ifanywe leo. Lazima tujenge hospitali nyingi zinazoweza kutoa huduma pale pale. Tunataka tuimarishe hizi hospitali zaidi. Moi tuipelekee vifaa vingi zaidi. Jakaya Kikwete mioyo hiyo inapasuliwa asubuhi na mchana hata na usiku. Watu watoke Ulaya waje hapa badala ya kutoka hapa kwenda Ulaya, kwa sababu wataalamu wa kufanya hii kazi tunao.
Katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali naye alipata nafasi ya kutoa neno.
Kwamba misingi ya uhuru wa taifa letu na misingi ya utaifa wetu Isilegelege wala kulegezwa na mtu yoyote wakati wote wa kipindi cha kampeni.
Egidius Audax, TBC, Dar es Salaam.